Hii inaweza ikawa ni wiki mbaya kwa Tanzania, lakini pia inaweza ikawa ni wiki mbaya sana kwa familia ya Haitham King baada ya kumpoteza mpendwa wao. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Kuna taarifa hii ambayo kwa sasa imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa siku ya leo baada ya Haitham King, msanii wa muziki kutoka Tanzania, mwimbaji wa Bongo Flava, ambaye hivi karibuni wasanii na baadhi ya wadau walianza kampeni ya kumchangia na kumsaidia pesa kwa ajili ya matibabu yake, ambaye amefariki dunia leo katika hospitali ya rufaa ya Temeke jijini Dar es Salaam. BNB ambaye ni rafiki wa mume wa marehemu naye jijini Dar es Salaam. Hii ni taarifa ya leo ambayo kila mtu amechukua kwa namna yake, wengine wakichukulia kwa namna tofauti, wakisema ya kwamba alizidiwa sana, wengine wakiongea huko kuna mitandao kwamba da, imekuwaje? Kila mtu anahuzunika kwa namna yake. Hapa ninayo video ya Mwijaku. Mwijaku yeye bwana, kuna kwake ambaye ameenda kuwaongea na amewatolea moja kwa moja mapovu wasanii kutokana na kile ambacho amekuwa akifanya kwamba wanaweka namba alafu wanaenda kuchangia, kwa sababu unatambua na ilikuwa inajulikana kwamba Haitham alitakuwa kuchangiwa zaidi ya 700,000 kwa kila siku, anachomwa sindano 700,000. Taarifa zilikuwa zinasema hivyo hivyo. Mwijaku yeye ameenda kufunguka na kuongea, kuwasema wasanii na kuambia kwamba walichokifanya walikuwa wanakosea na sasa hivi wanakosea. Yeye kwa upande wake akatolea ushauri, akafunguka namna ambavyo ilitakiwa ifanyike, ifanyike hata show moja kubwa, alafu zile hela zote ambazo atazipata ndizo ziende zikatumike katika matibabu. Kwa mujibu wa kwake ndio alikuwa ambavyo anaongea hivyo. Nitakuwekea hiyo video hapa usikie namna Mwijaku ambavyo alikuwa akitolea ushauri. Hii ni moja kwa moja Mwijaku kwa upande wake ameenda kuwatolea mapovu wasanii kwa sababu yeye hakupendezwa na namna ambavyo walikuwa wakitumia mfumo wa kutaka kumsaidia marehemu Haitham, kwa sababu taarifa zimetokea hivi karibuni, hivyo wasanii wakaona sio mbaya kuchukua namba na kuposti pale katika mitandao ya kijamii na kuposti kwa ajili ya kumsaidia marehemu Haitham, lakini Mungu amempenda zaidi, amemchukua kabla ya msaada mkubwa zaidi kuendelea kutokea. Mwijaku huyu hapa, msikilize namna ambavyo alikuwa akienda, msikilize namna ambavyo ameongea hususan kuwashauri wasanii, lakini pia ametolea kwake ya moyoni kuhusu namna ambavyo wasanii walikuwa wakitumia fursa hiyo ya kutaka kumchangia Haitham.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mabibi na mabwana, ndugu zangu wasanii na Watanzania, tumepokea habari ya msiba kutoka kwa msanii mwenzetu Haitham King. Amefariki dunia, tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kifo ni mawaidha, kifo ni ukumbusho kuwa wakati wote tunaondoka duniani, tumejiandaaje? Ila la pili, nataka niongee na wasanii. Wasanii hamna umoja, wasanii hamna umoja, hamjajipanga kwenye kesho yenu. Kikubwa niwakumbushe tu, Haitham alipitia matatizo, changamoto ya maradhi, ameumwa, lakini baadaye financially akawa haiko stable, akahitaji msaada. Nilichukizwa sana kuwaona wasanii wanamposti mgonjwa wakisema tunaomba msaada, mtume kupitia namba hii. Nilichukizwa sana, ni kitendo ambacho sio kizuri, kwanza cha kuweka matatizo ya mtu ulimwenguni. Nyinyi mlipaswa wasanii mkae kigrupu, muitane kama vile mnavyoitana leaders. Mngeitana, mngetengeneza group lenu la wasanii. Kila msanii mmoja angetoa shilingi milioni 1, tungepata wasanii 30 mfano. Kila msanii angetoa milioni 1, tungepata milioni 30 ambazo zingeweza kutibu matibabu yake. Au mngeamua kusema wasanii mnaitana, mnafanya show moja tu. Mnaweza mkasema tunaomba nani tufunge show moja leaders pale. Mnapiga show moja safi, mngepata milioni 30 kuliko kumweka mtu kumposti, kuweka na namba ya simu, mnawaambia Watanzania wamchangie. Wewe uloposti kusema mchangieni, ulianza na kitu gani? Au unahisi mchango wako kwenye kuposti ndio unatakiwa? Ndio maana mimi sikuposti. Tulipaswa tukae kwenye group, kila msanii atoe 500,000 au shilingi milioni 1. Tungepata zaidi ya milioni 30. Tungeweza kumstiri mwenzetu. Na wanasema mwenzako anakupitia changamoto, mfanyie staha. Staha wasanii hatuna. Mimi nilichukizwa na wote walikuwa na post wanasema tunaomba msaada mtu achange. Nyinyi wasanii mmefanya nini? Nyinyi wasanii mmefanya nini? Hamna umoja wa kusema mkae mjikusanye mtoe pesa muweze kumsaidia mtu, japo kazi ya Mungu haina makosa. Kazi ya Mungu haina makosa. Mungu alimpenda zaidi, lakini tujifunze, wasanii hamna umoja. Leo uko kwenye peak, upo kwenye peak vizuri. Je, una mahusiano gani na jamii?
Kesho ukipata changamoto, wasanii wenzako wanakuja kuposti, tunaomba mumchangie. Je, ulikuwa na mahusiano mazuri na jamii? Wasanii tustiriane sisi kwa sisi, tuweze kuwa na umoja wetu kusaidiana kabla ya kuiomba jamii nje. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ujumbe wangu.
Huyo ni Mwijaku, nafikiri tutakuwa umemsikia hapo namna ambavyo alikuwa akiongea na kuwashauri wasanii. Kuna maoni gani wewe juu ya haya ambayo amesema Mwijaku? Unaweza kaandika kwenye comment hapo. Lakini pia kipi ambacho unakifikiria wewe kwa namna yako? Ulifikiri wangetumia mbinu gani ili kuweza kumsaidia, japokuwa tumeshampoteza tena kwa, lakini kwa Mwijaku yeye ndio hivyo ameenda kutolea mapovu wasanii namna ambavyo walikuwa wametumia mfumo wao kutaka kumsaidia marehemu Haitham King. RIP Haitham King, RIP Haitham, rest in peace. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Nguvu kubwa sisi kama Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Toshikago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia kuletea katika nchi zote za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Lakini pia ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi, Kariakoo. Ukiwa unahitaji kupendeza, tafute Vunja Bei, wapo Sinza pamoja na Kinondoni. Nguo kali za mwaka 2023, jezi za Simba na Yanga pamoja na Singida zinapatikana pale. Sisi kama timu ya Mpenja TV tunatoa salamu za pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu Haitham King.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.